Flesh,
Wakati Mungu alikuja kimwili, wakati
his message was dominated by the mention of the term, the kingdom of God.
ujumbe wake ulikuwa unaongelea sana sana kuhusu ufalme wa Mungu.
In fact, he gave many parables that were speaking about the parables of the kingdom of God.
Alipeana methali nyingi nyingi ambazo zilizungumzia ufalme wa Mungu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
And as a basis for his teachings,
Kama msingi wa mafundisho yake
he said some things.
alisema, kwa mfano
For example, in the book of Matthew, I think 3 verse number 17,
katika kitabu cha Mathayo 3:17,
or 4, I think 4:17, if I'm not wrong, where it talks about when he began to teach.
4:17 kama wakati alipoanza kuzungumza, alipoanza kufundisha.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The scripture says this: from that time, Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand.
Andiko linasema wakati Yesu alianza kufundisha akisema kuwa tubuni, maana ufalme wa Mungu unakaribia.
He talked about the kingdom.
Aliongelea kuhusu ufalme.
Even when he sent the disciples,
Hata wakati alipowatuma wanafunzi wake,
when he commissioned in the book of Luke chapter 10,
wakati aliwatuma katika kitabu cha Luka 10,
he talked specifically to them about the kingdom.
aliwaeleza kuhusu ufalme.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
He told them, go teach, telling them that the kingdom of God is come nigh unto you.
Aliwaambia, nendeni mwafundishe kwa ufalme wa Mungu unakaribia, umekaribia.
Umekaribia. That is Luke chapter 10 verse number 11.
Hiyo ni Luka 10:11.
That lays emphasis on what I'm going to be speaking about here.
Hiyo inazungumzia kuhusu chenye nitazungumza mahali hapa.
And that particular part of the Bible, it said that the kingdom of God is at hand, is near to you.
Hiyo sehemu ya Biblia inasema kwa ufalme wa Mungu umetukaribia.
Meaning that there was a time when God's kingdom was far away from human beings.
Inamaanisha kuwa kulikuwa na wakati ambapo ufalme wa Mungu ulikuwa mbali na binadamu.
There was a time to access God's kingdom was a difficult undertaking for anyone that wanted to do.
Kulikuwa na wakati ambao kufikia ufalme wa Mungu ulikuwa ni vigumu kwa yeyote yule.
To access the things of God was a difficult task for anyone that wanted to access.
Kufikia mambo ya Mungu ilikuwa ni vigumu.
So now he sent them and take them in the book of Luke 10 verse number 11,
Anawaambia katika kitabu cha Luka 10:11,
that tell them that the kingdom of God is come nigh unto you.
waambieni kuwa ufalme wa Mungu umewakaribia.
Now I'm going to be traversing the scripture here
Na nitakuwa nachanganya maandiko hapa, nipitie katika andiko
to go through the scriptures just to create an in-depth understanding.
ili nilete uelewa zaidi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So when we talk about the kingdom,
Tunapozungumzia ufalme,
we are talking about a territory
tunazungumzia kuhusu himaya ambao iko na mfalme.
that has a ruler. Now, my question is, if he says that the kingdom of God is at hand,
Swali langu ni, anaposema kuwa ufalme wa Mungu unakaribia,
meaning there was a time when that kingdom was not at hand,
inamaanisha kuwa kulikuwa na wakati ambao ufalme wa Mungu ulikuwa mbali.
then my most basic question would be, who was ruling the earth before the coming of Jesus?
Na swali langu litakuwa ni, je, ni nani aliyekuwa akiongoza ulimwengu kabla Yesu hajakuja?
The one ruling, akitawala.
Yeye aliyekuwa akitawala.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Because I want you to understand that when God created the earth,
Nataka uelewe, wakati Mungu aliumba ulimwengu,
he gave the affairs of the earth to man.
alipatiana mambo ya ulimwengu kwa binadamu.
I get me clearly, please.
Nipate vizuri.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
He designated, the jurisdiction was given to man.
Alipatiana sehemu fulani kwa binadamu.
The authority over the earth was given to man.
Uwezo juu ya ulimwengu ulipatiwa mwanadamu.
So in simple terms, man was indeed a god on the running of the affairs of the earth.
Kwa lugha ya kirahisi ni kwamba mwanadamu alipewa uwezo wa kuongoza ulimwengu.
That's why when we read the scripture,
Wakati nasoma Biblia,
at some point, David calls us, you are gods.
Daudi anatuita kuwa sisi ni Mungu.
And remember, when David is speaking,
Na wakati Daudi anaongea,
he is not just speaking from himself.
hakuwa anajiongelesha yeye tu.
The basis of his speech is the inspiration of the Holy Ghost.
Msingi wa maongezi yake uliongozwa na neno takatifu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
This question people ask,
Ili swali laulizwa, nani aliandika Biblia?
who wrote the Bible? And this is the answer.
Na hili nilijibu.
God did not write the Bible himself.
Mungu hakuandika Biblia yeye mwenyewe, lakini watu walioandika Biblia
But the people who wrote the Bible were people who were under the power of God.
ni watu waliokuwa katika nguvu za Mungu, chini ya nguvu za Mungu.
Chini ya nguvu za Mungu. So they spoke as By the Holy Ghost.
Waliongozwa kama walivyoongozwa na Neno Takatifu.
They spoke as they were led by the Holy Ghost.
Waliongea kama walivyoongozwa na Neno Takatifu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So don't be cheated anywhere.
Usidanganywe mahali popote.
In the book of 2 Peter 1:21,
Katika kitabu cha Petero wa pili 1:21,
some of these verses are the most basic verses you understand about the Bible.
sehemu za hizi Biblia inafaa tuzielewe zaidi.
2 Peter 1 verse number 21.
Petero wa pili 1:21,
That men spoke as they were moved by the Holy Ghost.
kuwa mwanadamu aliongea kama alivyoongozwa neno takatifu.
They were moved by the Holy Ghost.
Waliongozwa neno takatifu.
Therefore they gave themselves to the move of the Holy Ghost.
Walijipatiana katika neno takatifu.
So that what they spoke was not what they want to speak.
Ili chochote walichokiongea si kile tu walichotaka kuongea.
No prophecy came by their own will.
Utabiri haukuja kwa matamanio yao tu.
It came as they were led by the Holy Ghost.
Ilikuja kwa sababu waliongozwa neno takatifu.
So we are talking about God's kingdom,
Tunaongelea kuhusu ufalme wa Mungu.
and we are answering the question before God comes and announces his kingdom.
Tunajibu swali kabla Mungu hajakuja na kutangaza ufalme wake.
Whose kingdom was in operation?
Ufalme wa nani ulikuwa unaongoza?
And we find some pigments of understanding from the words of the prophets,
Tunapata kuelewa kutokana na utabiri wa nabii, kutokana na maneno yao.
from their words, that when God created the earth,
Wakati Mungu aliumba ulimwengu,
he designated, he gave full control of the earth to man,
alimpa binadamu uwezo wa kuongoza binadamu, ulimwengu, kuongoza ulimwengu.
to rule over the earth. That's why David says in the book of Psalms 82, verse number, I think 6 and 7, that you are God.
Na hivyo katika kitabu cha Zaburi Daudi anasema nyinyi ni Mungu.
82 verse number 6 and 7.
82:6 inasema 82:6
82:6. That you are God.
kuwa wewe ni Mungu.
And we know when we have the mention of a one called God,
Na tunajua tu tukisikia neno Mungu,
God means authority.
Mungu ni anamaanisha uongozi.
God means authority, mamlaka.
Mungu anamaanisha mamlaka.
God means power.
Mungu anamaanisha nguvu.
God means providing direction.
Mungu anamaanisha kuonyesha maelekezo.
So when the scripture calls you God,
Wakati andiko linakuita wewe Mungu,
it means God had given you full authority
inamaanisha Mungu alikupatia mamlaka kuonyesha uongozi, kupeana maelekezo kulingana mambo ya ulimwengu.
to give direction, to give, kupeana, over the affairs of the earth. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Can we read the scripture we have read here before?
Acha tukapate kusoma maandiko tuliyosoma.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Peter says, I will tell you, even if you know.
Petero anasema, nitakwambia hata kama unajua, nitakukumbusha.
I will remind you. In the book of Genesis 1, verse number 26 there.
Katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Please let's read the scripture here.
Acha tukapate kusoma andiko.
The scripture says, and God said, let us make man in our own image,
Andiko linasema, na Mungu alisema, acha tutengeneze binadamu kwa kufanana,
after our likeness, and let them have dominion.
ila tufanane, na wache wakapate kuwa na uongozi, wakapate kuwa na nguvu, utawala.
Dominion is power or utawala. Let them have dominion over the fish.
Acha wakapate kuwa na utawala katika samaki.
Now please get this.
Pata hili,
Man was to have dominion over the affairs of the water.
mwanadamu alikuwa awe na utawala katika maji.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Everything found in the waters is called fish.
Kila kitu kipatikanacho baharini kinaitwa samaki.
That's why even harvesting the sand is called fishing.
Hata kuita nini jua, haleluya, kuvuna mchanga pia inaitwa,
Harvesting the sand, mchanga. Kuvuna mchanga is called fishing. Kuvua. Praise the Lord Jesus.
haleluya.
So number one dominion was over the fish of the sea.
Utawala wa kwanza ulikuwa ni juu ya samaki.
So all the affairs of the sea were under the power of man.
Vitu vyote vya baharini vilikuwa katika nguvu za binadamu,
And over the fowl of the air.
hata katika anga.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The fowl of the air.
Katika anga, katika ndege wa angani.
Ndege wa angani. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And over the cattle and over all the earth.
Hata wanyama, hata vitu vyote vya dunia,
So there are designations that man was given by God here.
mwanadamu alipewa utawala juu yao,
The waters,
baharini, katika ardhi,
the earth, the dry lands, and then the air.
hata angani.
And talk about the air,
Na anapozungumzia kuhusu angani,
he's talking about the part of the air that he created.
anazungumzia kuhusu sehemu ya anga aliyoiumba.
There is the heaven that God created
Kuna mbingu ambayo Mungu aliiumba,
that Man was given to have rule over.
ambaye mwanadamu alipewa atawale,
Then there's the heaven of God.
na kuna mbingu ya Mungu.
The heaven of God is above the heaven of man.
Mbingu ya Mungu iko juu ya mbingu ya binadamu.
The heaven of man is found within the universe where man is found.
Mbingu ya binadamu inapatikana katika dunia alipo binadamu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So man was to have total control.
Binadamu alikuwa awe na utawala.
When the devil came in and stole the mind of man,
Wakati Ibilisi alikuja kuiba maarifa ya binadamu, haleluya,
hallelujah, he established another kingdom.
alitengeneza ufalme mwingine.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So at the time of the coming of Jesus, he came to restore the kingdom that was given to man initially.
Wakati Yesu alikuja, alikuja kumrejeshea binadamu ufalme wake.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Are you getting me here?
Unalipata?
So when the devil persuaded man into lostness,
Wakati binadamu alimfanya binadamu apotee,
when the devil persuaded man into lostness, the devil,
wakati Ibilisi alimshurutisha mwanadamu kupotea.
praise the Lord Jesus, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Brother, your body is translating. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
When the devil persuaded man into lostness,
Wakati Ibilisi alimshurutisha binadamu kupotea,
the kingdom of man was overturned.
ufalme wa binadamu ulipinduliwa.
Remember, man was given authority by God.
Kumbuka, binadamu alipewa utawala na Mungu.
It's like a father that buys a shamba and gives it the full ownership of the son.
Ni kama baba anainunua shamba na anapatia utawala katika mtoto wake.
He tells the son, that is your area of designation.
Anamwambia mtoto wake, hiyo ndiyo sehemu yako,
You have the free will to choose what to do with it.
uko na uwezo wa kuchagua unataka nini.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So when the devil came and lied to man,
Wakati Ibilisi alikuja na kumdanganya binadamu,
he overturned man as the king over the affairs of the earth.
alimpendua binadamu kama mfalme wa dunia.
And therefore, man was taken lower than his state.
Kwa hivyo binadamu alishushwa chini chini ya Ibilisi,
And the devil took control over the thing that man had been given control over.
na Ibilisi akaanza kutawala yale mambo wa binadamu alikuwa anatawala.
Are you getting me here?
Unanipata?
So we have mentioned those things.
Tumetaja vitu hivyo.
Man had power over the affairs of the sea.
Binadamu alikuwa na uwezo juu ya bahari.
Man had the power over the affairs of the earth.
Binadamu alikuwa na uwezo juu ya ardhi.
Man had the power over the affairs of the air.
Binadamu alikuwa na uwezo juu ya anga.
Now all the titles that came with those designations were taken over by the devil.
Sehemu hizo zote zilichukuliwa na Ibilisi.
Hallelujah. You know, when you are given a place to rule over,
Haleluya. Wakati unapewa sehemu kutawala,
you must have a title.
inafaa uwe na jina.
I'm here, I'm called a pastor.
Niko hapa naitwa mhubiri.
When I go to class to teach, I'm called a teacher.
Napoenda darasani naitwa mwalimu.
So to each of those offices, I have a name.
Katika kila hizo sehemu niko na jina.
I have a title, I mean.
Niko na jina.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
When I go back home, my children call me father.
Napoenda nyumbani watoto wangu wananiita baba.
So man also had titles.
Binadamu pia alikuwa na majina.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you getting me here?
Je, unanipata?
Please, allow me to go through something that man lost here
Acha ni kuelekeza katika vitu ambavyo binadamu alipoteza.
to the devil. I will explain to you. The first title that man lost to the devil.
Jina la kwanza ambalo Ibilisi alipoteza kwa Ibilisi, haleluya,
Hallelujah. The ruler of this world.
mfalme wa dunia hii.
The ruler of this world.
Mfalme wa dunia hii.
That takes us back to the book of Genesis 1:26.
Hii inaturudisha nyuma katika kitabu cha Mwanzo 1:26.
Man was to rule the world.
Binadamu alikuwa ongoze dunia.
When the devil deceived man,
Wakati Ibilisi alimdanganya binadamu,
the devil took over the title of man.
Ibilisi alichukua jina la binadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
He became the ruler of this world.
Akakuwa kiongozi wa dunia hii.
Are you getting me here?
Haleluya.
This title here, read with me please, John 14:30. Read it. Now the devil walked around as the ruler of this world.
Binadamu akatembea kama Ibilisi akatembea duniani kama mwongozi.
The devil. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Please, you can see how I'm speaking.
Yeah.
Be free. Free yourself.
Yeah.
Free yourself. You did not do that.
I'm okay.
You did not do that.
But hallelujah.
Hallelujah. Free yourself, please.
Yeah, I'm okay.
Yes, very good. Now you are free. That way you are free. Hallelujah to Jesus.
Hallelujah.
He can be a very nice translator. Can you clap for him? He's doing very well. Nampeleka juu maksudi, nataka kumsikia. Bwana pesa sana. I want you to learn this with me.
Nataka ujifunze hii na mimi.
Notice here,
Jua hapa.
The book of John 14:30. What does it say? It says,
Inasema, lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama.
Akaogopa. 14:30. John 14:30.
Yohana 14:30.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Or am I quoting the wrong scripture here? 14:30. The scripture says, 14:30. Hereafter I will not talk much with you, for the prince of this world cometh and hath nothing in me. Who was Jesus referring to?
Je, Yesu alikuwa anazungumzia nani?
He was referring to the devil.
Alikuwa anazungumzia Ibilisi.
But when we take a closer examination of the scripture,
Wakati unachukua uchunguzi katika maandiko nipate.
get me clearly here, praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The ruler of this world, who was to rule over the world initially,
Mwongozo wa dunia hii, aliyekuwa anafaa kuongoza dunia ilikuwa,
from what I've said here, who was to rule over the world?
je, nani alikuwa anafaa kuongoza dunia?
It's man.
Ni binadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
But now the devil eclipsed man. He pushed man over. He made a displacement of man's position.
Ibilisi alimtoa binadamu katika uongozi wake
When he fell from his angelic state,
wakati aliangushwa kutoka katika malaika wake,
so he eclipsed man off his position.
akamtoa binadamu katika uongozi wake.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So now he went about as the ruler of this world.
Akazunguka kama mwongozi wa ufalme, mwongozi wa dunia hii,
He began to control the affairs of this world.
akaanza kuongoza mambo ya ulimwengu.
Men began to live under the will of the devil.
Binadamu akaanza kuishi chini ya Ibilisi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you getting me here?
Je, unanipata?
The first title man lost was the ruler of this world.
Jina la kwanza binadamu alipoteza ni kuwa kama mwongozi wa dunia hii.
Now the world began to rule over him.
Dunia ikaanza kumuongoza.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The world, the devil through the world began to rule over him.
Ibilisi kupitia dunia ikaanza kumuongoza.
Are you getting me here?
Haleluya.
Now that to the extent man began to be desperate, and I thank God because the man of God talked about that already.
Hadi ikafikia kiwango binadamu akakuwa anakosa, na mchungaji wa Mungu amezungumzia hilo.
Man began to be disturbed with the issues of life.
Binadamu akaanza kusumbuliwa na mambo ya maisha.
He shifted his attention to the things of the flesh.
Akatoa makini wake katika vitu vya kimwili,
Now he put his attention fully to the things of the flesh.
akaweka umakini wake katika vitu vya nyama.
The devil had taken over the title of man.
Ibilisi alikuwa amechukua uongozi wa binadamu.
Man could no longer rule over the world.
Binadamu hangeongoza tena dunia.
Are you getting me here?
Je, unalipata?
The second title,
Jina la pili,
the ruler of demons.
mwongozi wa
To rule over,
kuongoza.
to rule is to have authority to dictate.
Kuongoza ni kuwa na uwezo wa kuelekeza.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So now the devil become now the ruler of demons.
Ibilisi akakuwa mwongozo wa Ibilisi, wa mapepo.
Of people. Now please, I will take time to talk about Satan, demons, and fallen angels. We talk about that in the Bible here.
Yatachukua muda kuongelea kuhusu shetani, mapepo na malaika walioanguka.
You see, when man is created by God,
Unaona, wakati binadamu anaumbwa na Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord Jesus, from the reading of the scripture,
Baada ya kusoma maandiko, kutoka katika maandiko
from the reading, I get to understand that when man is created, already the devil is fallen.
naelewa kuwa binadamu anapoumbwa Ibilisi ameanguka,
Or the devil is not fallen yet,
ama Ibilisi hajaanguka,
but the time that man is being created
lakini wakati binadamu anaumbwa
and then given a designation outside the realm of God,
na kupewa uongozi nje ya mamlaka ya Mungu,
the devil, who was Lucifer,
na Ibilisi aliyekuwa anaitwa Lusifa
fall under the power of jealousy.
alianguka katika nguvu za wivu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
He envied the position of man.
Alitamani uongozi wa binadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Now he wanted to go above.
Alitaka kwenda juu.
Get me clearly.
Nipate vizuri.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So when man is created, the angels are witnesses.
Wakati binadamu anaumbwa, malaika wanatazama, wanaona.
They see one of the angels is not satisfied.
Mmoja wa malaika hakuwa anapendelea.
When man is created,
Wakati binadamu anaumbwa,
the angels are commanded to serve man.
malaika wanaambiwa wamwabudu.
Hallelujah. To serve.
Kumtumikia.
Wamtumikie.
Hallelujah. The angels, when you read the scripture here,
Haleluya. Malaika, tukisoma maandiko
I think the book of Ephesians, it puts it a bit clear.
katika kitabu cha Efeso kinaeleza.
Please note this with me.
Haleluya.
Observe this with me, please.
Angalia hii na mimi.
Ephesians chapter, I think if it's not one, one there.
Waefeso 1 hapo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Ephesians chapter 1.
Waefeso 1.
Ephesians chapter 1.
Waefeso 1.
Read that with us, please.
Tusome pamoja.
I don't know if that's the part I want to read.
Haleluya.
Please come with me.
Sorry.
Give me that other Bible. Shiny Bible. Where is it? The big one? Yes, give me that. Hallelujah to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So the devil, who was Lucifer, fall under to call jealousy.
Lucifer ambaye ni Ibilisi alikuwa na wivu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The devil, who was by that time not the devil,
Ibilisi ambaye alikuwa si Ibilisi wakati huo, hakuwa Ibilisi wakati huo.
was not the devil at that time. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
I think it's the book of Hebrews, not Ephesians. Hebrews chapter 1.
Katika kitabu cha Waebrania 1, haleluya, kuanzia 14.
Hallelujah. Verse number 14. Please read with us there.
Soma na sisi hapo.
Angels, though higher in ranking,
Malaika ambao walikuwa juu,
they were higher in ranking.
walikuwa juu katika,
Hallelujah to Jesus.
haleluya,
But they were now demanded to minister to men.
walitarajiwa kutumikia binadamu.
Kutumikia. Imagine you come to an office
Angalia unapokuja katika ofisi,
and then you find there is the deputy
au unapata kuwa kuna naibu mwalimu mkuu na kuna mkuu, kuna mkuu
and then there's the principal. Or let's talk about the manager, then there is the CEO.
na kuna yule mkubwa zaidi,
And then the manager being served by the CEO.
na yule uongozi anaongozwa na yule mkubwa zaidi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
A junior being maybe served by a senior.
Yule mdogo anaongozwa na yule mkubwa.
I read the scripture with us. It says, Hebrews 1:14.
Soma andiko.
Soma, please. Soma. Please read with us, please. Read with us. Hebrews 1:14 says,
Inasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Begin 13, it says, 13, it says, begin 13.
Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako?
Hey. So he's talking about the angels. Verse number 14.
Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa
Now, let's read the English version, please. He said this. But to which of the angels said he at any time, sit on my right hand until I make thine enemies thy footstool? 14. Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Are they not ministering spirits? Wote wanatumika. They are ministering spirits
Ni roho zinazotumika
for the benefit of man.
katika kumfaidi binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
So when God created man on the earth,
Wakati Mungu alimuumba binadamu katika dunia,
man was given a territory outside God.
binadamu alipewa himaya nje ya Mungu,
And therefore, there was to be transaction between man and God.
na ilifaa kuwa na ushirikiano kati ya binadamu na Mungu,
And those who are to make that possible were the angels.
na wale walikuwa wanafaa kufanya hiyo iwezekano walikuwa ni malaika.
I think I'll put it a bit clearer.
Na nimeweka hiyo wazi.
So the angels were running the errands between man and God.
Malaika walikuwa wanaongoza kati ya binadamu na Mungu.
If there was anything to be delivered to man from God, were through angels.
Kama kulikuwa kuna kitu kiende kwa binadamu kilikuwa kipitie kwao.
So Lucifer looked at and said, what?
Ibilisi aliangalia na akasema,
Me that sits with God, to go and serve another outside.
mimi ambaye nakaa na Mungu niende nimtumikie mwingine nje.
Another thing that would have made Lucifer envious,
Kitu kingine ambacho kingefanya Lucifer awe na wivu, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord Jesus, would have been the fact that man was created in the image of God.
ilikuwa ni kuwa binadamu aliumbwa kwa kufanana na Mungu.
Meaning that man was given authority unlike Lucifer.
Inamaanisha kuwa binadamu alipewa uwezo kumshinda Lucifer.
Because angels were just to be bowing down before God.
Malaika walikuwa wanafaa wamwinamie binadamu
And to take it to bow before God
Wamwinamie Mungu
and to take instruction from God.
na kuchukua maelekezo kutoka kwa Mungu.
But man is given authority to rule over himself and over his affairs.
Lakini binadamu anapewa uwezo wa kujiongoza.
I think this rattled the devil, who is Lucifer.
Lakini hii ni kama ilimsumbua Ibilisi.
So when I say that he was to rule over the demons,
Alikuwa ongoze mapepo.
so when the demons or when the angel fall,
Wakati malaika walianguka,
and then he led astray a third of the heavenly host.
lakini alipopotosha theluthi moja ya malaika.
Theluthi moja. I repeat this.
Narudia hii.
I repeat this. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I want you to get this clearly.
Nataka upate vizuri.
He led astray a third of the heavenly host.
Alipotosha theluthi moja ya wanambingu,
And then they were barred out of heaven. They were removed. Their place was not found in heaven anymore.
wakatolewa mbinguni.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
When they came lower, hallelujah to Jesus, man would still have rule over them.
Walipokuja chini, haleluya, binadamu angewaongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
But when Lucifer deceived man,
Lakini Ibilisi alipomdanganya binadamu, haleluya,
hallelujah to Jesus, now he had control over the demons,
akachukua uongozi juu ya mapepo wale ambao walikuja na yeye.
those that had come with him. When you read some things to do with the Jewish writings and literature,
Ukisoma vitu vya Wayahudi na maendeleo,
you will find that even among the fallen angels, there were divisions.
utapata kuwa katika malaika walioanguka kuna utengano, kulikuwa na utengano.
There were divisions. But immediately, now they were on the earth.
Lakini walipofika katika dunia,
And Lucifer had taken the authority over the earth.
na Ibilisi alikuwa amechukua uongozi wa ulimwengu, walikuwa waanguke chini yake, walikuwa msikize.
Now they had to fall under him. They had to hear him. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Because now he had the power to even punish them.
Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwaadhibu,
The power which would have been by man.
uwezo ambao binadamu alikuwa nao.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya,
If man did not fall under the deceit of the devil, if man did not fall under the deceit of the devil,
haleluya. Kama binadamu hangedanganywa na Ibilisi,
he could have the authority to even, lock up demons in places and lock them there
angekuwa na uwezo wa kufukia mapepo
and order them around.
na kuwaamrisha.
So the ruler of demons,
Mwongozo wa mapepo,
Matthew 12:24,
Mathayo 12:24,
Jesus refers to the devil.
Yesu anamwelekeza Ibilisi.
But this title would have been a title for man
Lakini jina hili ni jina ambalo lilikuwa linapaswa binadamu kuongoza mapepo,
to rule over devils, to have authority over them.
kuwa na uongozo juu yao,
But man gave it out.
lakini binadamu aliupatiana.
1 Corinthians 6 number 2.
Wakorintho 6:2, Wakorintho wa kwanza 6:2.
1 Corinthians. Please observe this with us here.
Haleluya.
The scripture says this.
Andiko linasema,
For the sake of time, let me allow me to read this. Read 1 Corinthians 6 number 2. Read this with us, please. It says this. Please mark those scriptures down.
yanakili mambo hayo chini.
The scripture says this.
Andiko linasema,
Do you not know that the saints shall judge the world? The saints shall judge the world. And if the world shall be judged by you, are you unworthy to judge the smallest matters? Number 3, know you not that we shall judge angels? Hallelujah to Jesus.
haleluya, tutahukumu malaika.
We shall judge angels. You cannot judge that which you have no authority over.
Huwezi hukumu kile ambacho hauna uongozi juu yake.
And the angels we shall judge over are the fallen angels.
Na malaika ambao tutawahukumu ni wale walioanguka.
Get that clearly.
Pata hiyo vizuri.
The devils. The devils.
Mapepo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
We shall have rule over them.
Tutaongoza.
You see, being in Christ,
Kuwa katika Kristo,
we have gone to the space where, even above where the Lucifer was.
tumeingia katika nafasi ambayo iko juu ambayo Ibilisi alikuwa.
Because the scripture says that we are in Christ on the throne.
Kwa sababu andiko linasema kuwa tuko katika Kristo ndiyo ufalme, katika kiti cha enzi.
Kwenye kiti cha enzi. We are ruling in the heavenly place.
Tunaongoza tukiwa mbinguni.
This is a mentality and an attitude you shall clothe yourself with.
Hii ni uelewa ambao tutakuwemo.
You have to clothe yourself with this mentality.
Inafaa tujifungie tukielewa hii.
That we rule with Christ on the throne.
Kwa tunaongoza na Yesu katika kiti cha enzi.
Yet the devil fall below the throne.
Na Ibilisi alianguka chini ya kiti cha ufalme.
Who has authority over the other?
Nani ako na uongozi juu ya mwingine?
In Ephesians 2 verse number 6.
Katika Efeso wa pili,
Ephesians 2 verse number 6.
katika Waefeso wa 2:6, Waefeso 2:6.
2:6. Ephesians 2 verse number 6. Please come back here with us.
Haleluya.
Come back here with us. Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 2 verse number 6.
Waefeso 2:6
It says that we reign with Christ from the throne.
inasema tumeongoza na Kristo katika kiti cha enzi.
If you read the same Ephesians,
Ukisoma Efeso hiyo hiyo
chapter 1 verse number 20 there, read with us please.
1:20 hapo, soma na tafadhali.
1 verse number 20 of Ephesians. Please read with us. 1:20. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Ephesians 1:20.
Waefeso 1:20,
Please read this scripture for your benefit.
soma katika kufanikiwa kwako.
Hear this, hear this. It says, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly place, far above all principalities. Look at where Christ is sitting. Far above all principalities and power and mighty and dominion and every name that is named, not only in this world, but also in that which is to come. Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And hath put all things under his feet, and gave him to be the head over all things to the church, which is his body, the fullness of him that filleth all things. Now, chapter 2, verse number 6 says this. Read that please. He says this. 2:6. And hath raised up together. Remember, Christ the body was raised. Now also we have been raised together. Listen to scripture. We have been raised together. Translate that. We have been raised together.
Tumeinuliwa pamoja
And made us sit together in heavenly place.
na tukafanya kukaa pamoja na yeye katika mbingu, katika Kristo.
In Christ. When we go back, Ephesians 1:20, it says,
Tukirudi katika Waefeso,
which place are we?
katika sehemu gani tuko?
It says, which he wrought in Christ.
Inasema ambaye aliamka katika Kristo
And yet we are in Christ.
na sisi tuko katika Kristo.
Hear the scripture.
Sikiza andiko.
When he raised him from the dead
Alipomwamsha kutoka katika wafu
and set him at his own right hand in the heavenly place,
na akamweka katika mkono wake wa kiume,
yet we are in Christ.
na sisi tuko katika Kristo.
The scripture says, far above all principalities.
Andiko linasema juu ya vyote.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Yet we are in him.
Na sisi tuko ndani yake.
So therefore we are above all principalities.
Tuko katika vitu vyote.
We are above all principalities.
Tuko juu ya vyote.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
You are above all principalities.
Uko juu ya vyote.
This is the understanding of the scripture.
Ili kuelewa andiko.
So if you are above, you have rule over devils.
Kama uko juu unaongoza mapepo.
That's why Christ, because he was above, he commanded devils.
Kristo alikuwa juu, aliongoza mapepo,
He commanded. Amuru. He commanded.
aliwaamuru
Devils were commanded by him.
mapepo, waliamriwa na yeye.
The Pharisees were surprised.
Wafarisayo
They were surprised.
walishangazwa, walisema,
They said, which manner of teaching is this?
haya ni mafundisho aina gani?
That a man has authority over devils.
Kuwa binadamu ako na uwezo, mamlaka juu ya mapepo.
Even you and I today in this place, we are raised with him.
Hata leo juu tumeamshwa na yeye, tuko juu ya vyote,
We are above all principalities. We have power to command devils.
tuko na nguvu ya kuongoza mapepo.
To command devils.
Haleluya,
To command devils.
haleluya, kuamrisha mapepo.
Kuamrisha mapepo. Are you in that position?
Je, uko katika hicho kiwango?
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So the title ruler of demons was supposed to be the title for man.
Jina kuongoza mapepo ilikuwa ni jina lililopaswa binadamu.
I want to think that God expected
Nilijua, natarajia kuwa Mungu alitarajia wakati Ibilisi alianguka, kwa sababu alianguka hapa,
when the devil fall, because he fall here, he knew man is going to yoke the devil.
alijua kuwa binadamu atamshinda Ibilisi,
He will yoke him and amfunga and then lock him up because he had the authority.
atamfunga Ibilisi na amfungie, kwa sababu ako na uwezo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Welcome, Mama. There's a seat here. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The expectation that I had myself from the reading of the scripture,
Matarajio ambayo niko nayo yaliyotajwa katika maandiko, wakati Ibilisi alianguka,
that when the devil fall, God knew man will use the authority given to him
Mungu alijua kuwa binadamu atatumia uwezo wake, mamlaka yake,
to tie up the devil.
kumfungia binadamu,
To tie up the devil.
kumfungia Ibilisi
To put him right in his place.
na kumweka katika nafasi yake, kwa Kwa sababu alianguka.
Because he fall. He chose failure over success.
Alichagua kuanguka badala ya kushinda.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
There are people who choose failure over success.
Kuna watu wanachagua kuanguka badala ya kushinda.
There are people who choose rottenness over goodness.
Kuna watu wanachagua kuoza badala ya kuoza.
Are you getting me here?
Haleluya.
They choose.
Wanachagua.
They sit down and say, I've seen both the good and the bad,
Wanakaa chini wanasema kwa nimeona mazuri na mabaya na nachagua mabaya.
and I choose bad. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Even as I seated here, you are making a choice.
Na wakati umekaa hapa unafanya uamuzi.
The scripture says that you are far above principalities.
Maandiko yanasema uko juu ya vyote.
It's you to choose to begin to put in demonstration that power.
Ni wewe uanze kufanya uamuzi na kutendea kazi.
When men pray, it is a confirmation that they are a strong people.
Wakati binadamu anaomba, inamaanisha kuwa wao ni watu wenye nguvu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
When men kneel down,
Wakati wanadamu wanapiga magoti,
it is a confirmation that they are willing to rise, to be exalted.
inamaanisha wako tayari kuinuliwa.
Because the scripture says that be you humble, God shall exalt you.
Maandiko yanasema ukijishusha Mungu atakuinua.
And to what level is God going to bring you?
Katika kiwango kipi Mungu atakuinua?
Ephesians 1:20 says
Waefeso 1:20 inasema
that above principalities, above all dominion, hallelujah to Jesus.
juu ya vyote, juu ya vitu vyote. Haleluya.
Another title that we lost to the devil.
Jina lingine hilo ambao tulipoteza katika Ibilisi, katika Kristo tunarudishwa, vinarudishwa,
But in Jesus, we are being restored. We are taking over the control. We are putting things in order again.
vitu vinarudishwa vilivyokuwa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
We have said the ruler of the demons.
Inasema mwongozo wa mapepo, tulikuwa tuongoze mapepo.
We were to rule over the demons. Number three, the God of this world.
Ya tatu, Mungu wa dunia hii.
I've read that already.
Nimesoma hiyo tayari.
When man was created, that's what the scripture says.
Wakati binadamu aliumbwa, andiko linasema inalinganisha kuwa Adamu wa kwanza alikuwa kutoka chini, Adamu wa pili kutoka juu.
It compares that the first Adam was from below, the second Adam from above. The first Adam was Adam.
Adamu wa kwanza alikuwa Adamu.
I've seen people say that no,
Nimesikia watu wakisema kuwa hakuna, kuwa Adamu alikuja kutoka mbinguni.
Adam came from heaven. The first Adam was created from the soil,
Adamu wa kwanza aliumbwa kutoka katika mchanga, kutoka katika mchanga.
from the clay. In fact, that title Adam,
Jina hilo Adamu,
if you read the roots of that title,
ukisoma mizizi ya jina hilo, tunaitwa wanadamu, binadamu,
we are called human beings. Humus. Humus is from the term human, from the term humus that come from the, I think some teacher can tell us, soil.
binadamu. Haleluya, haleluya.
Humus, hallelujah. So Adam, the first one, came from the soil.
Adamu wa kwanza alitoka katika mchanga.
God fashioned him from the soil.
Mungu alimuumba kutoka katika mchanga.
There are some strange teachings
Kuna mafundisho ya kushtua ya kigeni yanakuja katika makanisa.
ya kigeni that are coming into the church. So he fall. Praise the Lord Jesus.
Alianguka. Haleluya.
But now I'm telling you that the first Adam that fell was to have the title,
Nakwambia Adamu wa kwanza alianguka, alikuwa afai kuwa na jina
the God of this world.
Mungu wa dunia hii.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Why do I say so?
Mbona nasema hivyo?
Psalms 82 verse number 6.
Zaburi 22:6, 82:6,
82 verse number 6. 82 verse number 6.
82:6 inasema,
What does it say? It says, yet you are God.
ila wewe ni Mungu.
You are gods.
Mungu.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Get this clearly.
Pata vizuri.
God is a title that means power.
Mungu ni jina ambayo inamaanisha uwezo.
This takes us back to the very beginning.
Inaturudisha nyuma.
That's why we do not know our destination if we cannot trace our beginning.
Inamaanisha kuwa hatuwezi jua tunapoelekea tusipojua tunapotoka.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
You must know where you are coming from.
Inafaa ujue unapotoka, hata unapokaa mahali hapa.
Even as I seated here, you must know where God is drawing you from.
Inafaa uelewe mahali Mungu anakutoa.
So the scripture says, number one, 2 Corinthians chapter 4, verse number 4, that the God of this world has blinded them.
Andiko linasema Wakorintho wa pili 4:4, Mungu wa dunia hii amewafanya vipofu.
When the devil subverted the will of God,
Wakati Ibilisi alibadilisha matarajio ya Mungu,
when the devil lied to man,
wakati Ibilisi alimdanganya binadamu,
he took over the power that man had.
alichukua nguvu binadamu alizokuwa nazo.
All things that the devil can do,
Vitu vyote ambavyo binadamu anafanya,
he can only do them through man.
anaweza fanya kupitia binadamu,
By possessing man.
Baada ya kumwingia binadamu,
When he lied to man, he created space in man
wakati alimdanganya binadamu, aliumba nafasi ndani yake
that he may find the capacity to rule over him,
ili apate nafasi ya kumwongoza, kumchanganya.
to manipulate him. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So now he took over the title of man.
Alichukua uongozi wa binadamu.
Because like I mentioned here, I said that when God created the heaven and the earth,
Kama nilivyotaja, wakati binadamu aliumba mbingu na nchi,
when God created the heaven and the earth,
wakati Mungu aliumba mbingu na nchi,
he gave it fully to the rulership of man.
alipatia katika uongozi wa binadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
God could only come to see what man is doing.
Mungu angekuja tu kuangalia kile binadamu alikifanya.
He could come and say, my son, how was the progress here?
Angekuja tu na aseme, mwanangu, nini kinaendelea?
That's why when God came, he asked Adam, where are you?
Wakati Mungu alikuja, alimuuliza Adamu, uko wapi?
There's a place God had put man,
Ilikuwa kuna nafasi binadamu alikuwa amewekwa na Mungu,
a place of authority,
nafasi ya uongozi.
where he could see all things, where he could run the affairs of this world,
Wakati angeona vitu vyote, wakati angeongoza ulimwengu huu,
where he could use his capacity to do good, to send the agenda of God on earth.
wakati angetumia uongozi wake kufanya mazuri, kutuma matarajio ya Mungu katika dunia.
You know, there's a manifesto the devil has put forward
Kuna mambo ambayo Ibilisi ameweka mbele,
that he wants them implemented.
anataka yafanyike.
That's why we read the scripture, when the devil wants to do bad things, he enters man.
Wakati nasoma andiko, wakati Ibilisi anataka kufanya maovu, anatumia binadamu.
You know this one man called Judas Iscariot.
Unajua huyu mtu alikuwa anaitwa Judas Iskarioti.
The scripture says how he betrayed Jesus.
Andiko linaonyesha jinsi alivyomsaliti Yesu.
And at some point, Jesus calls him the son of perdition, mwana wa uharibifu.
Wakati mwingine Yesu alimuita Bwana wa uharibifu.
I want you to note this with you here, please.
Nataka unakili na mimi.
Angalia nami, please. Hallelujah. The scripture says this.
Haleluya. Andiko linasema
Before Judas betrayed Jesus,
kabla Yuda hajamsaliti Yesu,
the scripture testifies.
andiko linasema
Luke 22 verse number 2.
Luka 22:2.
Then entered Satan unto Jesus, Judas.
Haleluya.
Entered Satan into Judas,
Shetani alimwingilia Yuda
surnamed Iscariot, being of the number of the 12.
Iskarioti ambaye alikuwa miongoni mwa wale 12.
When the devil lied to man,
Wakati Ibilisi alimdanganya binadamu,
he created a space for him to be using to manipulate man for his purpose.
aliunda nafasi ya kufanyia kazi ndani yake.
So when Judas betrayed Jesus,
Wakati Yuda alimsaliti Yesu,
it is the devil working through Judas.
ilikuwa ni Ibilisi alikuwa anafanya kazi ndani yake.
Anytime you are on an errand to do something wrong,
Wakati uko katika kiwango cha kufanya kitu kibaya,
when you are on your route to commit fornication,
uko katika kiwango cha kufanya usherati,
when you are on route to commit adultery,
wakati unataka kufanya uzinzi, wakati unataka kuiba,
when you are on route to steal, when you are on route to slander someone,
wakati uko kitu kumdanganya mtu, Bwana Yesu asifiwe,
praise the Lord Jesus, it is the devil manipulating you from inside.
Ibilisi anakuongoza.
Hallelujah to Jesus. So the devil entered him.
Haleluya. Ibilisi alimuingilia, si Yuda tu.
Not just Judas. At one point, the devil also entered Peter.
Kuna wakati mwingine Ibilisi alimuingilia Petero.
You remember when Jesus told Peter, get thee behind me, devil.
Unakumbuka wakati Yesu alimwambia Petero, toka mbele yangu Shetani,
Praise the Lord Jesus. Get thee behind me, devil.
rudi nyuma yangu Shetani.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah to Jesus. Get this clear, please.
Pata hii vizuri
In the book of Matthew 16:22,
katika kitabu cha Mathayo 16:22.
look at how the devil had created space in man.
Angalia vile Ibilisi aliunda nafasi katika binadamu.
He had created space for his kingdom to thrive,
Aliunda nafasi ili ufalme wake ukapate kuendelea,
for his kingdom to be expanded in people.
ili ufalme wake ukapate kupanuka.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
The kingdom of God expansion, expansion of the kingdom of God
Haleluya. Akupanuka katika ufalme wa Mungu
was only possible as long as man was still on the side of God.
iliwezekana tu kama binadamu angekaa upande wa Mungu.
Meaning any power that could dispossess the thing of man will take over the leadership of the earth.
Inamaanisha kuwa haleluya,
Nguvu yoyote ambayo ingechukua usukani wa wanadamu,
nguvu yote ambayo ingechukua usukani wa binadamu ungechukua usukani wa dunia nzima.
ingechukua usukani wa dunia nzima. And this is what the devil did.
Na hii ndio Ibilisi alifanya.
If the devil only made the animals fall
Kama Ibilisi angefanya tu wanyama kuanguka
and man did not fall, the kingdom of God would still thrive.
na binadamu hangeanguka, ufalme wa Mungu ungekuwa bado unaendelea.
Hear the scripture here.
Sikiza andiko.
We come from Judas.
Tunakuja kutoka Yuda, tunakuja katika Peter.
We now come to Peter. Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Matthew 16:22.
Katika kitabu cha Mathayo 16:22.
Then Peter took him and began to rebuke him, saying, Be it far from thee, Lord, this shall not be unto thee. Hear the words of Jesus.
Haya ni maneno ya Yesu.
Hear the words of Jesus.
Sikiza maneno ya Yesu.
Verse 23. But he turned, that's Jesus, and said unto Peter, Get thee behind me, Satan.
23. Aligeuka. Huyo ni Yesu. Na akamwambia Petero, rudi nyuma yangu shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
To us, we see Peter.
Kwetu sisi tunamwona Petero, lakini Yesu
But to Jesus, he sees the devil using Peter.
aliona shetani akimtumia Petero.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This is the working of the devil's kingdom.
Hii ni kazi ya ufalme wa Ibilisi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So man was to be the God of this world.
Binadamu alikuwa awe Mungu wa dunia hii, lakini Ibilisi alipomdanganya
When the devil lied to man, he displaced man from his position.
akamwondoa binadamu katika uongozi wake.
That's why I said, when God came in the Garden of Eden,
Hivyo nasema wakati Mungu alikuja katika shamba la Edeni, alimuita Adamu, uko wapi?
he calls out Adam, where are you? Meaning, God did not find Adam where he had left him.
Inamaanisha kuwa Mungu hakumpata Adamu alipomweka.
There is a place God placed Adam.
Kuna mahali Mungu alimweka Adamu,
He was used to meeting him there.
alikuwa anakutana na yeye hapo.
So when he came, Adam is missing.
Alipokuja Adamu hakuwa.
Now God is asking, Adam, where are you?
Mungu anauliza Adamu, uko wapi?
Adam says, I'm hiding.
Adamu akasema, ninajificha,
I'm running away from my responsibilities.
nakimbia kutoka katika uongozi wangu,
I will exchange my responsibility to the devil.
nimebadilishana uongozi wangu na Ibilisi.
The devil has taken the authority over me.
Ibilisi amechukua uongozi wangu
The glory that covered me in my position, utukufu ulionifunika, where you put me, has been lifted from me.
au uongozi wangu, utukufu ulionifunika mahali uliponiweka imechukuliwa.
Do you know that when you read the scripture,
Tunaposoma andiko,
the scripture talks about Adam being naked and not being ashamed of himself.
andiko linasema kuwa Adamu kuwa uchi na hakuwa na uoga.
Let me tell you something.
Acha nikueleze,
Adam had a clothing.
Adamu alikuwa na nguo.
The clothing was the glory of God.
Nguo ilikuwa ni utukufu wa Mungu.
This is what terrified the other creatures.
Hii ndio ilifanya kuwa tofauti na viumbe wengine.
This is what made not the lion to devour him.
Hii ndio ilifanya nini dunia isimmeze, simba asimmeze.
The lion. This is what made the snake not to come close to him.
Hiyo ndio ilifanya manyoka wasimkaribie.
He had the glory of God as a clothing over him.
Alikuwa na utukufu wa Mungu kama nguo yake.
Can you remember one instance in the Bible?
Kumbuka sehemu moja katika Biblia,
When Moses went up the mountain,
wakati Musa alienda juu ya mlima siku 40 na mchana, haleluya, na akarudia watu.
40 days, 40 nights, and he came back to the people. The scripture that people could not look at him.
Andiko linasema kuwa watu hawangemwangalia,
He was covered in the glory of God.
alikuwa amefunikwa na utukufu wa Mungu.
Does the scripture not say that we have sinned and fallen short of the glory of God?
Andiko linasema kuwa mmefanya dhambi na mkakosa utukufu wa Mungu.
It is the glory that covered Adam.
Ni utukufu uliomfunika Adamu.
The glory covering Adam,
Utukufu kumfunika Adamu,
there was no possibility of the visibility of his nakedness.
hakuwa na uwezekano wa uchi wake.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Anyone that could look at Adam
Yeyote aliyemwangalia Adamu
could only see the light shining on Adam.
angeona tu maisha nje ya Adamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The light shining.
Angeona tu mwangaza.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
He was shining.
Alikuwa anaangaza.
Can you look at the sun?
Je, unaweza angalia jua?
Direct.
Haleluya.
Can you?
Unaweza.
Yet the glory of God is brighter than the sun.
Utukufu wa Mungu unaangaza zaidi ya jua.
Please confirm this with me.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
In the book of Romans,
Katika kitabu cha Warumi, wakati Adamu alianguka,
when Adam fell, the glory was shifted from him.
utukufu ulichukuliwa.
What manner of glory?
Utukufu wa aina gani?
3:23 of the book of Romans.
3:23 kitabu cha Warumi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
3:23 of the book of Romans.
3:23 kitabu cha Warumi.
Read with me, please.
Soma.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we there with us, please?
Haleluya.
The scripture says, for all have sinned
Andiko linasema kwa wote walifanya watenda
and come short of the glory of God.
wakakosa utukufu wa Mungu.
So when Adam was displaced,
Wakati Adamu alitolewa,
the glory was shifted.
Utukufu ulitolewa pia.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
The glory was shifted.
Utukufu uliondolewa.
The glory covered him.
Utukufu ulimfunika.
The glory that made Moses, after a long time of dwelling with God,
Utukufu uliomfanya Musa baada ya kukaa kwa muda mrefu na Mungu,
people could not behold him.
watu hawangeweza kumsogelea, hawangeweza kumwangalia.
They could not look at him. He had to cover himself with the veil.
Ilibidi ajifunike.
This glory, when it covers men, even fire cannot eat them up.
Huu utukufu wakati unafunika binadamu, hata moto huwezi uwamaliza.
That's what the scripture says.
Andiko linasema
When Meshach, Shadrach,
wakati Meshaki na Abednego, haleluya,
and Abednego were thrown in the flame of fire, the fire could not devour them.
walitupwa kwa moto, moto huo haukuwamaliza.
This glory, when it covered Daniel, when he was thrown in the den of lions,
Huu utukufu wakati ulifunika Danieli, wakati alitupwa katika simba, hawakumla
they could not devour him because he was covered with the glory of God.
kwa sababu alifunikwa na utukufu wa Mungu.
So when Adam sinned, the glory was taken away.
Wakati Adamu alifanya dhambi, utukufu ulichukuliwa.
That glory is what we come here to be restored.
Utukufu huo ndio unataka urudishwe.
That's why we come here to be restored.
Ndio maana tunakuja hapa
So it's to be restored.
turudishwe.
Mwalimu, you are not with me.
Hallelujah.
If you hold the same like you are not with you, please.
Hallelujah.
Hallelujah to Jesus. You are not preaching until your body is also preaching with me.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah to Jesus.
Hallelujah.
Clap for the translator, please. Hallelujah to Jesus. Clap for him again. Please encourage him. He's doing very well. Hallelujah to Jesus. He's trying and he's doing very well. Hallelujah.
Hallelujah.
So it's the glory of God that was taken away from him.
Ni utukufu wa Mungu uliochukuliwa kutoka kwake.
And therefore the title, the God of this world, was taken away from Adam.
Kwa hivyo jina uongozi wa dunia hii ulikuwa umechukuliwa kutoka kwake.
The last one, the prince of the power of the air.
Ya mwisho, mfalme wa mbingu wa nguvu za angani.
Wa nguvu za angani. The prince of the power of the air.
Mfalme wa nguvu za angani.
This is a title that the devil took over.
Hili ni jina ambalo shetani alichukua.
He took over. Remember when you read the scripture, praise the Lord Jesus, we said man was given leadership over the water,
Kumbuka tuliposoma andiko, Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kwamba binadamu alipewa uongozi juu ya maji, katika ardhi na angani.
over the earth, and over the air. So through the operation of man,
Katika utendekazaji wa binadamu
he could marshal the sea,
angeongoza maji, dunia na anga.
the earth, and the air. But now we are realizing the scripture.
Tunagundua katika andiko
Another one is called the prince of the power of the air.
nyingine ni mfalme anaitwa,
Mwingine anaitwa. Another one is called the prince of the power of the air.
nyingine anaitwa
Mfalme wa nguvu za angani.
mfalme wa nguvu za angani.
And this is the devil's title now,
Na hii ni jina la Ibilisi
which was initially given to man.
ambayo ilikuwa mwanzo ni binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Our operation here controls even the air.
Uongozi wetu hapa inaongoza hadi mbingu.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
That's why for you to penetrate,
Ili wewe upenye,
you must make advancement past this air.
inafaa ufanye upenye juu ya anga.
If you do not advance past this air, your prayers are never reaching God.
Kama huwezi pita juu ya anga, maombi yako hayawezi kufikia Mungu, kwa sababu Mungu yuko juu ya mbingu.
Because God is above the heavens. Please give me Ephesians 2 verse number 2.
Patie Efeso 2.
Ephesians 2 verse number 2.
Efeso 2.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The prince of the power of the air.
Mfalme wa mbingu za anga.
The prince of the power of the air.
Mfalme wa nguvu za anga.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Read that with me, please. 2 verse number 2, it says,
Inasema, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Mfalme wa uwezo wapi? Wa anga. God had given man the authority to rule over the air.
Mungu alikuwa amepatia binadamu uwezo wa kuongoza anga,
But now the devil took over.
lakini Ibilisi alichukua.
We can get that illustration in the Bible.
Tunaweza pata maelezo hayo katika Biblia
Daniel had that experience.
ambayo haikuwa na Danieli alipitia hiyo.
Daniel had that experience. In the book of Daniel 10:13,
Katika kitabu cha Danieli 10:13, Danieli alikuwa anaomba.
Daniel had been praying. For 21 days he's praying.
Katika siku 20 alikuwa anaomba.
Then an angel comes to him.
Malaika walimkujia.
Listen to this.
Sikiza.
This is what you have to begin with.
Hii inafaa tuwe makini nayo.
That's why in your prayer you have to take rulership. You have to take authority
Basi hivyo inamaanisha katika kuomba kwako inafaa uwe na uongozi
over the power of the air.
Katika vitu vya anga, katika vitu vya maji, katika vitu vya ardhi,
over the power of the sea, over the power of the earth. Every spirit smashing this air,
vitu vyote katika anga inafaa uwe na uongozo juu yao katika maombi.
you have to take authority in prayer. Read the scripture, please. It says, Daniel 10:30 says, it says,
Daniel chapter 10 verse 13.
13 says,
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21.
now Medo Persia was a kingdom ruling over the earth.
Ya kulikuwa na ufalme ulikuwa unaongoza dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Waajemi.
Waajemi.
And surprisingly, if you read down there, verse number 20, that when the Persians depart,
Na cha kushangaza, unaposhuka hapo chini, Waajemi walipotoka,
the Greeks were to come.
Wagiriki walikuwaje?
When the Greeks departed, the Romans came.
Waliogriki walipoondoka, Waromans walikuja, Warumi walikuja.
Warumi. Praise the Lord Jesus. This is in the scripture here.
Haleluya. Hii iko katika andiko.
There have been kingdoms in the earth
Kulikuwa na falme katika ulimwengu
that ruled over the entire earth.
waliongoza ulimwengu.
By the time Daniel is talking,
Wakati Danieli anaongea,
they were under the leadership of the Persians, Waajemi.
walikuwa chini ya uongozi wa Waajemi.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Imagine the prince of the Persians had blocked the prayers of Daniel.
Mfalme wa Ajemi alikuwa amezuia maombi ya Danieli.
He was toiling here, toiling in prayer, but his prayers had been locked in the air.
Alikuwa anajaribu kuomba, lakini maombi yake alikuwa amezuiwa juu ya anga.
The air where he had authority designated by God to him during the creation,
Anga ile ambayo alikuwa amepewa mamlaka na Mungu,
the devil had taken control.
Ibilisi alikuwa amechukua uongozi wake.
So man was hemmed all sides.
Binadamu alikuwa anapelekwa huku na huku, amezingirwa pande zote.
Amezingirwa. Hemmed all sides.
Alikuwa amezingirwa pande zote.
When he tries to ascend,
Alipojaribu kuinuka,
the prince of the power of the air is there.
mfalme wa anga alikuwa pale.
All these things took place by the fall of man.
Vitu vyote vilifanyika kutokana na kuanguka binadamu.
Today, I'm talking about the kingdom of God.
Leo nazungumzia kuhusu ufalme wa Mungu.
These things are pointing to what manner of kingdom we're supposed to have.
Hii inazungumzia ni ufalme aina gani nafaa tuwe nayo.
So when man fall,
Wakati mwanadamu anaanguka,
he lost control over all those things.
alipoteza uongozi wa vitu vyote.
Another kingdom was created.
Ufalme mwingine uliumbwa.
Even the sea now became occupied with the marine spirits.
Hata bahari ikaongozwa na mapepo ya majini.
Now we have things like mermaids.
Kuna vitu kama samaki, haleluya,
Hallelujah. We can have human beings, have fish.
ambao ni nusu binadamu nusu samaki.
Many people do not believe that.
Watu wengi hawaamini hiyo.
They say no.
Wanasema hapana.
They say no.
Wanasema hapana.
How I wish you had spiritual eyes.
Ningetamani sana uwe na macho ya kiroho.
How I pray that God open your eyes.
Naomba sana Mungu akufungue macho yako.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
There are kingdoms that the devil came to set up.
Kuna falme ambazo Ibilisi alikuja kuzitengeneza,
And the possibility of that kingdom was given only by man.
na uwezekano wa falme hizo zilipeana na binadamu.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Now, this final one,
Hii ya mwisho
it opened my eye a bit.
ilifungua macho yangu,
Because the prince of the power of the air,
kwa sababu mfalme wa anga, nguvu za angani,
nguvu za angani, the one being referred to,
ambaye anazungumziwa
he is called the Prince of Persia.
anaitwa mfalme wa Ajemi.
Persia was a physical kingdom.
Waajemi ni ufalme ulioonekana wa kimwili.
Wa kimwili. Now, this is surprising.
Hii inashangaza.
Because Persia, after Persia came Greece.
Waajemi, baada ya Waajemi walikuja Wagiriki.
After Greece came the Romans, which is now ruling the world today.
Baada ya Wagiriki walikuja Roma ambao wanaongoza dunia hadi sasa.
Romans are they that ruled even the time of Jesus.
Waroma waliongoza hadi wakati wa Yesu.
And they left us a religion called Roman Catholicism.
Wakatuachia dini inayoitwa dini ya Waroma.
Meaning that these political alignments,
Inamaanisha hizi vitu vya kisiasa
kisiasa, they are programmed from hell
zimetolewa kutoka katika
to come and dictate the affairs of men.
ili kuja kumwongoza binadamu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Get me clear, please.
Nipate vizuri.
These political kingdoms
Mambo haya ya kisiasa
that people think they can pray for God to give them a king,
ambao watu wanafikiria kuwa wataomba Mungu awapatie mfalme,
these are all working in close coordination with the kingdom of the devil.
mambo haya yanafanyika kutokana na mambo ya Ibilisi.
That's why even today, when Jesus came, the people that he came to have not accepted him till
Hata leo wakati Yesu alikuja,
devil.
Watu hadi wale waliotengenezwa katika Ibilisi,
So when they talked about the coming of the Messiah,
wakati waliongelea kuhusu kuja kwa Mesaya,
they thought it's a man that was coming to freedom politically and economically.
walifikiria ni kuwa ni mtu aliyekuja kuokoa kisiasa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
That's why they are waiting.
Basi ndio maana wanangojea.
And you see, I was reading, and I crossed over a bit and read even other religions.
Na wakati nilikuwa nasoma, nilienda hadi nikasoma kuhusu dini zingine, na niligundua hata Waislamu
And I realized that even in Islam, yes, they acknowledge the coming back of Jesus.
ndio wanajua kuja kwa pili kwa Yesu Kristo,
But they also talk about another person called Mahdi. This person will rule the world 7 years before the end of the world.
lakini wanaongelea kuhusu mtu anaitwa Mahdi ambaye ataongoza binadamu ulimwengu.
And you see, if you read the scripture, they say he will bring justice.
Na unaposoma andiko wanasema wataleta usawa.
Now, if you read the scripture very well, the Jewish men also, they are also waiting for a Messiah who is going to deliver them politically.
Unaposoma andiko vizuri, Wayahudi wanamsubiri Mesaya ambaye ataweka huru wa kisiasa.
High school students, we talk about why the Jewish people rejected Jesus,
Wanafunzi wa tulizungumzia kwa nini Wayahudi walimkataa Yesu,
what they expected about the Messiah.
walichotarajia kumhusu Mesaya.
One of the reasons was that they expected a political leader.
Sababu moja ilikuwa walitarajia mwongozo wa kisiasa.
And if you look at the Bible, the experience of Daniel,
Na ukiangalia andiko, mambo ambayo Danieli aliyashuhudia,
you find that the political seats that we have
mambo ya kisiasa ambayo tunayaona
are controlled from the spiritual realm.
yanaongozwa katika mambo ya kiroho.
Because as we had a king, the Prince of Persia,
Wakati ulikuwa na mfalme wa Persia,
there was another Prince of Persia ruling the air,
kulikuwa na mfalme wa Persia akiongoza anga,
blocking the prayers of the saints.
akizuia maombi ya waumini.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Please, if you are in this nonsense of political freedom and nonsense of political, I don't know what rights, you are lost.
Ukiwa katika mambo ya kisiasa basi unapotea.
Hallelujah to Jesus. You know, we are demonstrating for our freedoms.
Haleluya. Tunalilia usawa wetu.
And I've seen nonsense
Nimeona mambo,
where people now come and sing the worship of God. They insert there themselves that we are ready to die to shed our blood for the liberation of the country. Which liberation are you talking about here? Because we are talking about political things which are programmed spiritually by the kingdom of the devil.
tunaongelea mambo ya kisiasa ambayo yametengenezwa na ufalme wa Ibilisi.
So, young men who are here, young girls,
Ya watu ambao tuko hapa.
hallelujah.
Haleluya.
When you die on the street because you are fighting for Raila and the rest, you did not fight for God. You are fighting on the cause of the devil.
Unapokufa juu ya Raila ama Ruto, unakufa juu yao, si juu ya Mungu.
Hallelujah. Get me clearly.
Haleluya.
Get me clearly.
Nipate vizuri.
Daughter, are you there? I can see you smiling.
Nipate. Yes.
When you go there with Matawis, mutu yetu, you are fighting on the cause of the devil.
Ukienda kushangilia, hey, mtu wetu, utakufa kwa mambo ya Ibilisi.
These are all programmed by the devil. Because we have learned here
Haya ni mambo ambayo yametengenezwa na tumejifunza hapa
that the political seats, in fact the biggest, Persia was ruling over the whole world.
kuwa Persia ndio ilikuwa inaongoza ulimwengu wote.
Now the king of Persia was also a king in the spiritual realm.
Mfalme wa Persia pia alikuwa mfalme wa kiroho.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Yes, we are found here.
Tumejipata hapa.
We vote.
Tulipiga kura.
I also vote.
Nilipiga kura pia.
I also have my own person of interest.
Niko na mahitaji yangu mwenyewe.
I will not let you know who that person is.
Haleluya.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
But I vote.
But nilipiga kura.
I vote. And voting sometimes can be a bit emotional.
Nilipiga kura. Na kupiga kura kwa sababu inaweza kufanya ulie.
When your person loses, you feel so bad.
Wakati mtu wako anapoteza unasikia vibaya.
I have felt bad many times.
Nilisikia vibaya mara nyingi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
You can feel so bad until you are now hardened up.
Unaweza sikia vibaya hadi ukajisikia.
But I want to let you know, from the reading of the scriptures,
Nataka nikufanye ujue katika kusoma andiko,
there is no political death that anyone that fought that fight was fighting for God.
hakuna kifo cha kisiasa ambacho kinaonyesha kuwa mtu alikuwa anapigania Mungu.
Human rights,
Matarajio ya binadamu,
women rights, haki.
haki ya binadamu,
We are fighting for the liberation of women.
tunapigania kuwekwa huru kwa wanawake.
And then you think you are fighting for the cause of God.
Alafu nafikiria unapigania mambo ya Mungu.
When you are finally shot dead, I was telling my friend here,
Wakati unapigwa risasi, nilikuwa naambia rafiki yangu hapa,
if there is a place you should find me, I think I should be carried there in a coffin.
is a place called demonstration.
Kama kuna sehemu huwezi nipata ni katika jeneza, ni mahali katika kuandamana.
Even the name itself is a red flag. The name is a demonstration.
Jina lenyewe pia linashtua.
Demonstrating. Demons are straight. No way.
Yeah.
Even the name itself is telling you this is a red flag.
Ya Ibilisi mwenyewe anakuambia hapa ni pabaya.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
So if there is a place you should find me,
Kama kuna mahali unafaa kunipata katika jeneza langu,
I think in my coffin, you carry me there. I go there while I'm dead already.
unanibeba kama nimekufa tayari.
Then you, now this Benjamin demonstrating for Raila. Benjamin demonstrating for Raila.
Ya Benjamin anani katika jeneza.
In the coffin. But while I'm still alive, even if you have to come up and say now, unajua sasa we have gone to churches sometimes.
Lakini wakati niko hai, tumeenda katika makanisa.
Like one time I was in Central.
Kuna wakati nilikuwa katika Central.
Hallelujah.
Haleluya.
Central Kenya.
Central Kenya.
Politics is at the center of the church.
Siasa iko katika makanisa.
Someone stands here and says our person.
Mtu anasimama mbele ya madhabahu na anasema mtu wetu.
We are worshiping the devil behind politics.
Tunaabudu ibilisi nyuma ya siasa.
He is the devil because every year he must drink the blood of people.
Ni ibilisi, maana kila mwaka lazima anywe damu ya binadamu.
And it is the devil's kingdom.
Ni ufalme wa ibilisi.
I am encouraging you, please.
Nataka nikueleze au unga mkono mtu wako, lakini usiingie katika hisia.
Support your person. Unga mtu wako mkono. But not be too emotional. Hisia. Don't go and vote with hisia.
Usiende kupiga kura na hisia.
Vote and leave them out there to fight for themselves.
Piga kura na utoke hapo hivyo.
Because at the end of the day, you are not the president.
Usiku inapoisha utakuwa mfalme.
And even if you are to become sister the president,
Na kama dada huu unafaa uwe,
if you are to become one,
kama utakuwa moja,
mmoja, then me, I say I've lost you already.
basi mimi nitasema nishakupoteza.
Even if my own wife was to join politics today
Hata kama mke wangu angejiunga katika siasa leo
and tells me I want to become MCA, that's the final day that we say I've lost her.
na niambie nataka niwe MCA, hapo ndipo nitasema nimempoteza.
Because even themselves, they tell you it's a dirty game.
Hata wao wenyewe wanakuambia kuwa ni mambo machafu.
Who is dirty?
Nani machafu kama si Ibilisi?
If not the devil. So you are already told this is a dirty game.
Ushaambiwa kuwa hiyo ni mchezo mchafu,
And then you are there, you are saved.
na uko hapo eti umeokolewa.
Then you are now there, mtu wetu.
Uko hapo unalia mtu wetu.
Even if you are my brother, my cousin, you tell me, me nimeingia politics, we have parted ways already. Bye bye, I'll be praying for you. You go.
Hata kama ndugu yangu utakuwa umeingia hapo, basi hapo ndipo tunaachana.
So the prince of the power of the air
Mfalme wa anga
was to block the prayer of the saints,
alikuwa azuie maombi ya waumini
so that the kingdom of God may not penetrate in the hearts of men.
ili ufalme wa Mungu usiwafikie binadamu.
The kingdom of God that Jesus was talking about
Ufalme wa Mungu ambao Yesu alikuwa anazungumzia
was a kingdom to transform the lives of men.
ni ufalme ambao ulikuwa ubadilishe maisha ya binadamu,
That the capacity for demonic manipulation may be taken away.
ambao uwezo wao ulikuwa umechukuliwa, uwezo
The capacity of demonic manipulation.
kwa kuongoza mapepo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
To be manipulated by the demons.
Kuongozwa na mapepo.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
The capacity that the devil created in us
Uwezo ambao Ibilisi alikuwa ameumba ndani yetu uondolewe.
to be taken away. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
By accepting Jesus, we are accepting a demolition of another kingdom in us.
Kwa kumkubali Yesu tunakubali kuharibiwa kwa ufalme mwingine ndani yetu,
And each kingdom has a culture.
na kila ufalme uko na tabia yake.
Mama, there is no kingdom without a culture.
Hakuna ufalme usiokuwa na tabia.
Hallelujah.
Haleluya.
Tamaduni zake.
Tamaduni.
Walk around in Africa.
Tembea kila sehemu za Afrika, acha tu Afrika, hata jamii zetu.
Live around Africa. Even our tribes. Jamii zetu. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Each one of them, like in Western, we are about 19, and each one of them has their own way.
Western tuko 19, lakini kila mmoja ako na njia zake, wako na njia zao.
They have their own. We had people like Nabongo Mumia had their own way.
Tuko na watu kama na Bongomio walikuwa na njia zao.
Each kingdom has a culture.
Kila ufalme uko na tamaduni.
So those who enter the kingdom of God,
Wale wanaingia katika ufalme wa Mungu
they must accept the culture of the kingdom of God.
wanafaa kukubali tamaduni za Mungu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
So Jesus came to establish the kingdom of God,
Yesu alikuja kuwekeza ufalme wa Mungu
which the Jewish people did not understand.
ambayo Wayahudi hawakuelewa.
In fact, Jesus, as we finish here, he said this in the book of John 16, verse number 12.
Yesu tunapomaliza alisema hivi katika kitabu cha Yohana 16:12.
Listen to this.
Sikiza.
Jesus says this. 16, 12 of the book of John, it says this: I have yet many things to say unto you, but you cannot bear them now.
16:12.
They could not bear them.
Niko na mambo mengi ambayo ningependa kueleza lakini hamwezi kuyaelewa.
That's why even after spending time with them,
Hata baada ya kukaa na wao, waje walimwambiaje?
what did they tell him? After his resurrection.
Baada ya kufufuka.
Do you know that even after resurrection, the disciples had gone back to their normal life?
Hata baada ya kufufuka kwa Yesu, wanafunzi wake walikuwa wameenda katika maisha yao ya kawaida.
All he had taught them was in vain.
Yote aliyowafundisha ilikuwa bure.
All things he had they gone back. If Jesus could not come back and tell them now go, they could not preach Jesus.
Kama Yesu hangekuja basi hawangemhubiri Yesu.
If by accident he resurrected and shook to heaven direct, there will be no gospel today.
Kama angefufuka na aende mbinguni direct basi hangekuwa ilikuwa aje tena.
He had to come back to them. Peter was already fishing again.
Petero alikuwa ameingia katika kuvua tena.
That's why in the book of Acts chapter 1,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:6, wakati aliwakujia,
verse number 6, when he came to them, hear what they told him.
sikiza walichomwambia.
When they therefore were come together, they asked him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom of Israel to Israel? They were talking about a physical kingdom called Israel, the restoration of the Israel kingdom.
Walikuwa wanazungumzia kuhusu rejesho wa ufalme wa Israeli.
A country like Kenya.
Nchi kama Kenya,
That's why when they go, Israel at some point, they were not on the map.
Israel wakati mwingine
They were not on the map of the world.
haukuwa katika ramani ya dunia.
But today, because they are there, they arrived.
Kwa sababu leo wako hapo, walifika.
They thought that is what God wanted.
Walifikiria hiyo ndio Mungu alitaka.
That's why I was saying, there are people who fought for independence like Kenya,
Basi nakwambia kuna watu ambao walianguka katika kutafuta uhuru wa Kenya.
Uhuru, and they thought they were serving God.
Walifikiria wanamtumikia Mungu.
Let me tell you, history teachers,
Acha nikwambie, walimu wa historia
these idols that you see erected like in Mombasa here, Tom Mboya and Roderick Ngala here, the ones you see at the center of the town here, those are gods, and every year they must demand for blood because they gained what they gained by blood. When you go to Nairobi, you see Jomo Kenyatta red like this. Those are gods, and every year they demand for blood.
ya miungu ambayo imeweka katika sehemu mbalimbali ni miungu ambayo inataka damu.
I know there are people who are disagreeing with me in their hearts.
Ya kuna watu ambao hawakubali na mimi ndani ya mioyo yao.
The freedom Jesus was talking about
Yesu alichokuzungumzia ile usawa
was the freedom of the slavery of man to sin.
ulikuwa ni usawa kutoka katika dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Freedom from sin.
Kutoka katika dhambi.
That's why at some point he told them
Na katika sehemu fulani aliwaambia
that you are slaves.
nyinyi ni watumikiwa.
And they told him, we are in our country.
Wakamwambia tuko katika nchi yetu,
How dare you tell us we are slaves?
mbona unatuambia sisi ni watumwa?
Nobody has taken us captive.
Hakuna mtu aliyetuteka nyara.
So there are people who are only enjoying the life they have here.
Kuna watu ambao wanafurahia maisha walionao hapa.
The Israelites also awaited their redemption.
Waisraeli walingojea kuombolewa kwao.
But it was not the redemption that Jesus was preaching.
Haukuwa ukombozi ambao Yesu aliuzungumzia.
The redemption we are talking about here is the redemption from the slavery of the power of sin.
Ukombozi tunauzungumzia ni ukombozi katika utumwa wa dhambi,
Slavery to the power of the lust of the flesh.
utumwa katika matamanio ya kimwili.
So they told him in the book of Acts chapter 1 number 6,
Walimwambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume,
when shall you give Israel its kingdom again?
ni lini utapatia Wanaisraeli ufalme wao tena?
From the leadership of the Romans.
Katika ufalme wa kutoka katika ufalme wa Warumi.
When shall you bring them back under the power of the Roman people?
Je, utawatoa lini katika ufalme wa Roma?
And Jesus tells them, you shall become my witnesses.
Na Yesu akawaambia, mtakuwa shahidi wangu.
You know, when you read that Bible, it looks a contrast.
Unaposoma andiko hilo inaonyesha kama kupinga.
It appears like what he's responding to is not what they asked.
Inaonyesha kuwa chenye alikuwa anawaambia ni si kile walichokitarajia, au kuwa katika njia sawa.
They were not on the same page. No, you hear me this, hear me here. Hear me. It says this, verse number 6, first in the book of Acts 1. And when they therefore were come together, they asked of him, saying, Lord, wilt thou at this time restore again the kingdom of Israel? Number 7, and he said unto them, it is not for you to know the time or the seasons which the Father hath put in his power. Verse number 8, but you shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you.
What does that have to do with the Israel kingdom?
Je, iliingilianaje na wana Israeli katika ufalme wa Israeli?
The kingdom of Israel. It has nothing.
Haina.
This was a promise to the whole world.
Hii ilikuwa imepangiwa katika binadamu wote,
Ni ahadi. The people to fall under the power of the Holy Ghost.
watu waangukie ufalme wa Mungu,
To make space for God to indwell their hearts.
kuweka nafasi ndani yao ili Mungu apate kuingia.
This is what you are here for.
Hii ndio maana tuko hapa, ili Mungu awe ndani yetu, Mungu aingie ndani ya mioyo yetu,
That God may indwell you. God may indwell your heart. That every devil should be blotted out of your heart.
ili ibilisi atoke ndani yetu.
Every influence of the devil over your life
Mambo ya ibilisi katika maisha yetu itolewe,
may be taken away. The power that sends you under the slavery of sin.
nguvu ambayo inakutuma katika kufanya dhambi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Please allow me to read one scripture here.
Acha nisome andiko hapo,
I think Hebrews 10:14.
Waibrania 10:14.
We want to pray.
Nataka tuombe, nataka tuombe.
We want to pray. Hallelujah to Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah to Jesus. To take away the capacity to fall under the snare of the devil.
Kujiondoa katika kuangukia ibilisi.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Many or the entire population had come under the will of the devil.
Watu wengi walikuja katika matarajio ya ibilisi.
Many homes were being run havoc by the devil.
Nyumba nyingi zilikuwa zinaongozwa nusu ya ibilisi.
Many destinies were being shattered.
Haleluya.
Many destinies, hatima nyingi.
Hatima nyingi zilikuwa zinafungwa.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
But Jesus came.
Lakini Yesu alikuja.
Listen to this.
Sikiza.
10:14 of Hebrews.
10:14 na
For by one offering he has perfected forever them that are sanctified. By one offering he hath perfected forever them that are sanctified. Wherefore the Holy Ghost is also a witness to us. For after that he had said before, this is the covenant I will make with them after those days, said the Lord. I will put my law in their hearts. The law of God could not indwell the hearts of men.
sheria ya Mungu haikuwa ndani ya binadamu.
The law of the devil was indwelling the hearts of men.
Sheria ya ibilisi ilikuwa ndani ya binadamu.
And this was the problem of the entire humanity, not the Israelites.
Hii ndio shida ilikuwa ya binadamu wote, si wana Israeli tu.
There is a law that was operating in the hearts of men
Kulikuwa na sheria ilikuwa inaongoza binadamu
that sent them to perversion.
ambayo iliwatuma katika kufanya maovu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
That sent them into adultery.
Ambayo iliwafanya kufanya uzinzi.
The scripture says, and now I will put laws into their hearts,
Andiko linasema, na eka sheria ndani ya mioyo yao,
and in their minds I will write them.
na katika akili zao nitaziandika,
And their sins and iniquities will I remember no more.
na dhambi zao sitazikumbuka.
This is the covenant of God.
Hii ni maelewano na Mungu.
This is the kingdom that God was to establish in our hearts.
Hii ni falme ambayo Mungu alikuwa atengeneze ndani yetu.
Today you can arise on your feet
Leo unaweza amka na miguu yako na ufungue moyo wako.
and open up your heart. It's good to be emotional,
Ni vizuri hisia.
but it's good also to understand what you are pouring out your emotions for.
Ni vizuri pia uelewe unatoa wapi hisia zako.
To one man they can stand up and say, God, I open up my heart that your kingdom may be established in me,
Naweza simama na useme, Mungu, nafungua moyo wangu ili ufalme wako utengenezeke ndani yangu,
that your law may be written in my heart
ili sheria zako ziishi ndani yangu katika nguvu kutoka damu yako.
by the power in your blood, that my mind may be transformed.
Akili yangu iwe kwako.
When I talk about the mind, it's about the learning of the culture of the kingdom of God.
Wakati tunaongelea akili, ni kujifunza tamaduni za ufalme wa Mungu, na hilo ni neno lake.
And that is his word. There are people who have come under the kingdom of God,
Kuna watu wamekuja katika ufalme wa Mungu,
but they have denied the penetration of the culture of God in their life,
lakini wamekataa tamaduni za Mungu kuwaingilia, ambayo ni neno la Mungu, kufuata
which is God's word. To follow what God has prescribed for them.
ambaye Mungu anatarajia.
When you have come to church here, you have come to the doctor of your life,
Wakati nakuja kanisani, umekuja katika mtabibu wa maisha yako.
a physician to your life that can give you a prescription based on how you are.
Mtabibu wa maisha yako anaweza kuelekeza jinsi ulivyo.
Oh, today, if you can hear him and arise in surrender
Leo kama unaweza msikiza na uamke
and say, I accept the kingdom of God that is established by the blood of Jesus.
na useme, na kubali ufalme wa Mungu ambayo imetengenezwa na damu ya Yesu,
That is an announcement.
ambayo imetangazwa,
That's an announcement of my life.
katika maisha yangu,
That it's an end to the kingdom of the devil.
ambayo imetoka katika ibilisi, inatolewa katika ibilisi,
The end to the
Maisha yangu.
Oh, today I rise on my feet.
Leo naamka kwa miguu yangu,
I lift my heart before Jesus.
naamsha roho yangu kwa Yesu.
The kingdom of the devil might be shattered.
Ufalme wa Ibilisi uharibiwe, inafaa uharibiwe leo kwa damu ya Yesu.
It must be shattered today by the blood of Jesus. I came to announce in this arena
Nimekuja kuwatangaza mahali hapa
over the life of you that are gathered here,
katika watu, maisha ya watu walio hapa, ambaye wewe unaweza nisikiza.
or you that can hear me. Jesus began to preach and say, the kingdom of God is at hand.
Yesu alianza kuhubiri akisema, ufalme wa Mungu umekaribia,
Oh, repent you people.
tubuni, njooni kwa Yesu.
Turn to Jesus for the refreshing time to come.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah to Jesus. I want you to rise on your feet. Arise on your feet.
Tuamke kwa miguu yetu.
Keep this come over, please. Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
We have been before the word.
Tumekuwa katika neno, tumekuwa katika neno, tumekuwa katika neno.
We have been before the word. We have been before the word. The cleansing power is here.
Haleluya.
The cleaning power is here.
Nguvu inayosafisha iko hapa, nguvu inayosafisha iko hapa.
The cleaning power is here. It's you to go back to your heart today.
Wewe uingie katika moyo wako leo, ingia katika moyo wako leo,
Go back to your heart today. Look at the intention of your heart.
angalia matarajio ya moyo wako.
The inclination of your thinking.
Haleluya.
How you think.
Vile unafikiria
Where your heart is bent towards.
moyo wako ulipoelemea, uko wapi leo?
Where are you today? You could have been here with us for a longer time.
Unaweza kuwa mahali hapa kwa sisi na muda mrefu, lakini moyo wako uko wapi?
But where is your heart? Being with us physically here, it does not necessarily mean that you are here with us spiritually.
Kuwa na sisi hapa. Haleluya.
It doesn't mean that.
Haleluya.
Ukiwa nasi hapa bado umekuwa na sisi. Haimaanishi kuwa umekuwa nasi kiroho. Kuwa nasi kiroho inamaanisha kwamba lazima ufike mahali ambapo unasema, Bwana, jioni ya leo, asubuhi ya leo, ambapo nimesikia neno lako Bwana, ufalme wako ujengwe ndani yako. Oh, kila ufalme wa giza. Asante Bwana, asante Bwana. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka hutadharau. Ni kiu yangu tena ni haja yangu, fanane nawe, nifanane nawe. Sema maombi yangu, sema yafike kwako, moyo uliobondeka hutadharau. Ni kiu yangu, ni kiu yangu, tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, unifinya. Tunapoimba huo wimbo, nataka ufungue mawazo yako, hata kama umesimama pale umesimama. Sikia, ufalme wa shetani unafanya kazi na maisha ya watu. Umejenga magonjwa, umejenga laana, umejenga visirani katika maisha ya watu. Wewe ndio ufungue moyo wako useme, Bwana, maombi yangu ni kwamba ufalme wako uwe ndani yangu. Maombi yangu sema yafike kwako, moyo uliobondeka hutadharau. Sema ni kiu yangu we, ni kiu yangu, tena ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na. Sema maombi yangu we, maombi. Take time kwenye kamera za Bwana. Funga macho yako kwenye kamera za Bwana, sema moyo ulio Oh, damu ya Yesu ni ya agano, yaweza mambo yote.
Damu ya
Inua moyo wako mbele za Bwana. Ukisikia kwamba ndani yako, inua sauti yako mbele za Bwana.
mambo yote.
Oh, damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yaweza damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Tia maisha yako ina nguvu. Oh, damu ya Yesu msalabani kote yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Hey Baba, tembea Baba juu ya watu wako Baba. Weza mambo. Oh, inaharibu nguvu za waganga, yaweza mambo yote. Yaweza mambo.
Yote.
Oh, yaharibu nguvu za magonjwa, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Kila nguvu na giza zinaanguka. Yaweza mambo. Oh, mizimu yote inaangushwa, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Inua moyo wako mbele za Bwana. Yaweza mambo yote. Oh, inarejesha maisha yetu, yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Yaweza. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana uwe na. Sema ombi langu, ombi langu. Inua moyo wako mbele za Bwana, sema peke yangu sitoweza, uwepo wako Bwana. Hey, uwepo wako, uwepo wako. Natangaza uwepo wa Bwana Yesu ya maisha yako. Oh, arise in prayer, sema uwepo. Inuka juu kwa maombi, sema uwe na uwepo wako, uwepo. Oh, lift your voice in prayer, say uwe. Unaponibariki nasema uwepo wako. Inuka juu ya maombi, inuka, inuka wena. Unaponiponya nasema uwepo wako. Oh. Unapofungua milango unasema